Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz ameamua aje na jipya baada ya mambo mengi sana kutokea, na sasa hivi tunajua kabisa kwamba yuko katika wakati mgumu, ukizingatia kwamba show yake ya kule Los Angeles ni kwamba imegailishwa kwa lengo au sababu ni kwamba show ile bwana watu hawakununua ticket, yani manunuzi ya ticket hayakuwa mazuri. Hivyo basi anatarajia ameigairisha ile show ya Los Angeles Marekani na ameamua kwenda Dubai kwa sababu kulikuwa kuna tamasha ambalo alitakiwa attend. So yuko Dubai na jana aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameelezea issue nzima ya kwamba ameshatua Dubai kwa ajili ya show hiyo na tayari ameshachukua apartment karibu kabisa na katikati pale ya mji wa Dubai, yani pale katika lile jengo refu zaidi la Dubai, nazungumzia Burj Khalifa, ndipo hapo alipo ni karibu na sehemu hiyo ndipo ambapo Diamond amechukua apartment. So ukiachana hiyo ni kwamba bwana mtu mzima Diamond Platnumz katika show yake ya huko Dubai ni kwamba kuna vitu vimekuwa vikiendelea mitandaoni, watu wengi sana wamekuwa wakimkandia kwamba show yake ya Los Angeles Marekani kule imebuma kutokana na manunuzi ya tiketi yamekuwa machache kiasi kwamba ameamua aigairishe, na pia vile vile watu wameanza kuzungumza sana. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba issue ya Diamond ni kwamba sasa ameamua kama vile kuna hivi vitu naona kama vile vimekuwa vikimfaze, maana watu wamekuwa wakimzungumzia sana tokea show yake hiyo igailishwe ya kule Los Angeles, California. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba ameweka ujumbe, na ujumbe ule bwana watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini au kwa namna moja au nyingine maana yake halisi ilikuwa ni nini. Lakini kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Konde Gang wameisha noti kwamba Diamond kitu ambacho amekiandika ni kwamba ni kama vile analalamika kwa vitu ambavyo vimekuwa vikimface sasa hivi au vitu ambavyo vimekuwa vikimkuta, kwa sababu ukizingatia kwamba kuna baadhi ya vitu pia vilimtokea Harmonize kule Marekani na Baba Levo akawa anamsema vibaya. Sasa ni kama vile sasa hivi meza imegeuka upande wake. Sasa watu sasa wanamsema yeye vibaya kutokana na issue nzima ya show yake kubuma jumla. Sio kwamba ni ameenda kuperform lakini watu hawakuwa wengi au wamekuwa wachache, lakini hapana, ni kwamba inasemekana kwamba mauzo ya tiketi yalikuwa ni mabaya, yani yako chini, kwa hiyo ikabidi wagairishe. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story bwana ameweka maneno ambayo yanasomeka kwamba focus on your work, yani komaa na kazi au jali zaidi kazi, because the result will always be positive, kwa sababu siku zote matokeo yatakuwa ni chanya. But if you focus on the relationship, lakini kama utafocus katika mahusiano, the result will always be negative. Kama utafocus katika mahusiano, basi matokeo yatakuwa hasi and disappointment, na pia vile vile yatakudisappoint. Take it from lion. Yani jifunze hilo kutoka kwa Simba. So hawa ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwa mfano kuna page yuko mitandaoni bwana wameandika, alafu kwa mfano kuna page hapa wameiposti hiyo caption ya Diamond, alafu kaandika kwamba ameandika Diamond Platnumz, yani kwamba zingatia matokeo anasema kwamba yani zingatia kazi, kwani matokeo yake siku zote huwa chanya, lakini ukizingatia mahusiano matokeo yake huwa hasi na kuumizwa. Chukua hii kutoka kwa Simba. So haya alikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, haya ujumbe wa Diamond Platnumz akiwashauri vijana kuachana na masuala ya mahusiano, badala yake wafocus kwenye kazi, ameandika Diamond. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu. Kuna mtu mwingine, kuna mtu hapa anaitwa Isa Mariota amesema kwamba bwana kaisha changanyikiwa huyo jamaa. Kuna mtu mwingine naye pia amekuja hapa ameweka maoni yake. Kuna mtu hapa anaitwa Ujenzi Connect amesema kwamba bwana, management yako si ndio inayokushauri usiwe na mahusiano ili upige kazi wapate pesa, huku wao wakila na wake zao na watoto. Mahusiano ni muhimu, hata mahusiano na watoto ni mahusiano. Huyu jamaa amesema hivyo. So hii ni moja kati ya comment ambazo zime make sense kwangu, kwa sababu Diamond hapa inasemekana kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe hapa alivyoandika, amesema kwamba ni management ya Diamond ndio iliyomzuia Diamond asiwe na mahusiano ili afanye kazi. Lakini kwa upande mwingine huyu shabiki aliyecomment hapa amesema kwamba mahusiano ni muhimu, hata kama ukiwa na mahusiano na watoto au wazazi pia, nadhani yote ni mahusiano. Lakini management yenyewe imemzuia yeye asiwe na mahusiano wakati wenyewe wako wakipata, yani wamemzuia Diamond asiwe na mahusiano ili afocus na kazi ili watengeneze pesa ambazo management hiyo hiyo inaenda kula na familia zake, familia zao. Wakati huo Diamond yeye yuko mwenyewe. Huyu hapa anaitwa Dani Mgogo amesema kwamba bwana, connection ya Tiwa. Huyu amekuja kuongelea vitu vingine kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Official Monster TZ amesema kwamba huyu jamaa anajionaga yeye kama mkamilifu dunia nzima na domo lake. Ameandika hivyo. Vivian 14 1 amesema kwamba bwana, it's no as much as we focus on work, relationship are also important and I mean healthy relationships. Amesema hivyo. Amesema kwamba huyu amesema kwamba hapana, kwa jinsi tunavyozidi kukomaa na kazi pia mahusiano ni muhimu, hususan mahusiano yenye afya. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Frinson Junior amesema kwamba bwana, hivi Rasi Simba alimfundisha Kiingereza gani Mondi? Mbona anaandika Kinge from 2 si cha ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tuka Konde amesema kwamba bwana, wewe mbona ulikuwa unajifungia ndani na Wema mwezi mzima, sisi tulikusema. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mshindi amesema kwamba bwana, na sisi majobless tuzingatie nini? Ameuliza hivyo. Comment nyingine ni hii hapa, amesema kwamba bwana, kama bado hujapata connection. Okay, huyu amekuja kuongea vitu vingine kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la mtoto mwenye duka amesema kwamba bwana, kaachika. Kaachika, ameuliza kwamba kaachika tena kwani mbona amekuwa motivation speaker? Yani ameuliza kwamba Diamond nini kimemsibu mpaka amekuwa motivation speaker. Yani motivation speaker ni issue ile ya kama vile unakuwa kama unawatia watu moyo na vitu vingine kama hivyo, au kutoa ushauri. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa unahisi kwamba nini hasa kimemfanya Diamond aandike ujumbe kama huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukizingatia kwamba sasa hivi yuko katika wakati mgumu, kwa sababu siku ya juzi alitakiwa perform kule Los Angeles, lakini show imeshindikana kufanyika kutokana na kwamba mauzo ya tiketi yalikuwa mabovu. Leo ameandika hivyo kabla ya kwenda kuperform huko Dubai. Sasa hatujajua kwamba sababu ni nini. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe unahisi nini hasa kimemfanya Diamond aandike hivyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote tunazoweka katika channel hii. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.